Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo kama wewe ni mwanafunzi wa O level au advance na unasoma masomo ya science kwa maana ya physics, mathematics, chemistry, biology na masomo mengine, leo nienda kushare na wewe jinsi ya kupata zile tunaita mathematical formulas pamoja na zile tunaita four figure. Kama ulikuwa unatafuta namna ya kupata four figure, kupata formula mbalimbali za hesabu, uwe ni wa form 2, form 4, form 6, leo naenda kushare na wewe kukuonesha jinsi ya kupata hizo tunaita ni kupata hiyo tunaita four figure pamoja na formula ambazo zinapatikana ndani ya hicho kitabu. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel yangu inahusisha masuala ya elimu, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment hapo chini. Karibu twende pamoja. Cha kufanya utaingia katika Chrome, Google Chrome yako au browser ambayo unaitumia. Kwa mfano mimi natumia hii Google Chrome, nafikiri unaiona hii, utaiclick pap, na ukiclick utaenda moja kwa moja katika utasearch necta, right? Necta yani ile baraza la mitihani. Utasearch itakupeleka moja kwa moja necta, na ukifika hapa utaingia sehemu moja kwenye hizi three dots, hivi mistari vitatu utaviklik, alafu utakuja katika hii BLRN, Big Result Now, utaiclick, then utakuja katika statistical books, hapo utaiclick, right? Ukishaingia hapo, utakachofanya sasa wewe utakuja moja kwa moja mpaka sehemu pameandikwa hii tunaita ni proved exam form, format, no, proved exam guidelines. Hii hapa ukiclick itakuleta moja kwa moja hapa katika proved exam guidelines. Hapo utakuta kuna mathematical tables and a formula PDF, kuna qualitative analysis guideline for the au form 4, na hii hapo nyingine ya form 6 na form 4. Kwa hiyo hizi zote ni basic, lakini mimi tutaiclick hii namba moja ambayo ukiclick hii itakupeleka kwamba inakutaka inakuuliza kudownload. Hapo inauliza kwamba download file again, kwa sababu mimi nisha download nita cancel, lakini ikidownload utakuja huku katika download, hapo uta click downloads na unaifikiri unaiona hii hapa ambayo ipo tayari mimi nayo. Hii ndio tunaita ndo zile formula pamoja na ndo zile tunaita zile four figure pamoja na zile formula mbalimbali ambazo zinatumika katika hesabu. Kwa hiyo huna sababu ya kwenda kutoa shilingi 6,000, 5,000, elfu ngapi kununua four figure wakati wewe una miliki smartphone, right? Huna sababu ya kufanya kitu kama hicho. Nafikiri unaona baraza limeshatoa, inaitwa Mathematical Table and Formula Ordinary and Advanced Level Secondary Education. Nafikiri unaweza ukaona inavyoonekana, inavyo display hapa. Hii ndio tunaita four figure. Nafikiri unaweza kuona inavyoonekana. Kwa wale wanaosoma logarithm form 2, common logarithm number na vitu kama hivyo, nafikiri unaiona hii. Hii ndio tunasema hizi ndizo formula pamoja na inaitwa mathematical, hii hapa inaitwa mathematical table, mathematical tables and a formula. Nafikiri nikiscroll down huku ndo tunapokutana na formula mbalimbali za maswali mbalimbali ambayo yanaweza kuja. Kwa hiyo formula ziko hapa kwa watu wanasoma statistics, kwa watu wanasoma logarithm, kwa yani zote ziko hapa. Nafikiri unajua nilichotaka kutahadharisha ni kwamba una sababu ya kununua wakati inapatikana mtandaoni. That's it is. Kwa hiyo kama umeenjoy na hii video na umehisi kwamba imekusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na unani promise kwamba sasa utaitumia, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Is me Teacher D. You are welcome. Ciao.